Ni poa kujua history ya town yako ama history ya county yako, penye ilianzia, penye imetoka. By the way, Busia imegrow sana, imechange.
Mwenye amekuja ajui.
Sana sana sana.
Hata nikiuliza Dangote, unajua taxi,
Sio sana,
Imegrow lakini si sana.
unajua taxi park hapo kulikuwa na miti kubwa.
Kubwa sana.
Miti kubwa.
Wachana na hii ya maembe ya complex. Hiyo area yetu penye kuna shop yetu ukienda kama mwisho mwisho hapo. Na TK naye anajua sana, mwende kwa TK anajua historia sana ya hiyo miti.
Najua hapo kuna Wasomali walikuwa wanachana jaba, wanachana jaba.
Eh.
Kuna miti kubwa ilikuwa hapo. Ilikuwa inaitwa Dufuluwaya. Sijui kama ndio jina.
Eh. Ndio hiyo.
Dufuluwaya hapo wazee wanachana jaba. Na mimi si mzee sana, ni venye hapa ni venye tu hali nilikuwa jamaa wa hapo.
Alikuwa town.
So najua jamaa wasikae wasikae kwa sikia kuna jamaa na mwaka gani?
Ulikuwa unatafuta kuanzia kitambo.
Kwa sababu zinapiga za 1990.
Ni ile uli grow kwa mazingira ya kuhangaika.
Yeah.
Sasa most of your time, by the way, TK ni kama most of your time yake alikuwa kwa street.
Mazee niko tao, niko tao.
Ndio sababu alijua hizo area zote. Maembe yenye ilikuwa kando ya complex.
Hiyo maembe hiyo Otomanda ameiangusha by the way.
Hapo hapo complex. Oh, ya Ottoman ameangusha na hapo complex.
Kama imezeeka.
Complex hapo Dangote complex hapo ilikuwanga nini?
Mimi sijui.
Huyu hawezi jua.
Hiyo ilikuwa Caltex petrol station.
Eh,
Kulikuwa na petrol station hapo safi sana kubwa.
sana.
Hiyo ndio ilikuwa the best Busia hiyo.
Bwana, ile hiyo ile soko ilienda wapi by the way? Ilikuwa inaitwa aje?
Kasarani.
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 Eh.
Sijali move huko chini.
Si nyuma ilikuwa nyuma ya nini?
Nyuma.
Nyuma Caltex.
Hapo Hillcrest hapo.
Kante.
Hillcrest, ile Hillcrest hapo
Hillcrest hapo.
Hillcrest
ilikuwa
Hizo area.
kando.
tu soko tu kubwa.
Hiyo ghorofa ya Muhindi around hapo.
Ilikuwa inaanzia hapo kwa ali kwa huyo Ocheng hapo alia. Huyo Ocheng, I think Ocheng.
Na ilikuwa soko active.
Ikienda hivi miwa nini.
Ilikuwa tu soko tu active tu watu
Mimi imagine
Watu walikuwa wanatoka mbali wanakuja.
ilikuwa tu soko tu.
Yeah.
Chinga hiyo picha bado niko nayo. Unaona hapo kwa huyu mzee Kabogo penye amejenga ghorofa yake hapo.
Yeah.
Hapo hiyo area alikuwa anauza waru.